Ebana, baada ya Jack kuweza kufungwa kwenye gereza ambalo alikuwa linamilikiwa na mtaalamu wetu Davy Jones, mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuifunga na kuifungua kuzimu, vijana wa Jack bila kumsahau kapteni wetu Barbossa wanaamua kufunga safari mpaka kuzimu, sehemu ambapo kulikuwa kuna gereza la mtaalamu wetu Davy Jones kwa ajili ya kwenda kumkomboa mtaalamu wetu Jack Sparrow. Ebana, je, watafanikiwa? Ungali jeshi la serikali na lenyewe lilikuwa linahitaji kuweza kumtumia Davy Jones ili waweze kumnasa mtaalamu wetu Jack Sparrow, lakini pia waweze kumaliza kikundi chote cha mapilots. Ebana, filamu inakwenda kwa jina Pirates of the Caribbean na hii ni sehemu yake ya tatu, na chuma kinaanza ndani ya milki ya mtaalamu wetu Lord Beckett. Siku hii ya leo bwana alikuwa anafanya maamuzi ya kuwamaliza watu wote ambao walikuwa wanasemekana ya kwamba ni mapilots, lakini pia hata endapo ukiwa unashirikiana au kuna fununu huwa ulishawahi kushirikiana na mapilots, basi umwamba alikuwa leo anafanya jambo hili la kuweza kuwamaliza hawa waungwana, sababu alikuwa anahitaji kuweza kuongeza nguvu kwenye kampuni yake, lakini pia kuhakikisha mambo yake hazuiliwi na jambo lolote, kwani mapilots kwa kipindi hicho ndio alikuwa watu ambao wanaogopeka sana kuliko jambo lolote. Lakini pia kwa kuwa mpaka sasa bwana hakuna mtu ambaye alikuwa amechaguliwa kwa ajili ya kuweza kurithi cheo cha mtaalamu wetu Jack Sparrow, mtu ambaye ndiye aliyekuwa bwana wa mapilots, ambaye kwa sasa alikuwa amefungiwa na mtaalamu wetu Davy Jones sehemu ambayo ilikuwa ni kuzimu, ama wao wanavyoita ilikuwa ni at world's end, yani mwisho wa dunia. Hivi leo mtaalamu wetu Barbossa, bila kumsahau Bibi Elizabeth, akiwemo pia yule mshirikina aliyekuwa anatambulika kwa jina la Tia, hawa ungwana pamoja na jeshi ambao walikuwa linafanya kazi kwa ukaribu sana na mtaalamu wetu Jack Sparrow walikuwa wanahitaji kwenda sehemu ambayo ilikuwa inatambulika at the world's end, sehemu ambayo ilikuwa ni gereza la mtaalamu wetu Davy Jones, ili waende kumkomboa mtaalamu wetu Jack Sparrow. Sasa hapa, ili waweze kufika ile eneo, walikuwa wanahitaji waweze kupata ramani ambayo ilikuwa na uwezo wa kuwapeleka mpaka katika ile eneo, na ramani hii ilikuwa inamilikiwa na mwamba mmoja aliyekuwa anatambulika kwa jina la Feng, mtu ambaye alikuwa ni mkuu wa Pirates hususan ukanda wa kusini mwa bahari ya China. Na huyu mwamba bwana alikuwa anapatikana Singapore. Hivyo hapa bibie Elizabeth pamoja na Barbossa wakafunga safari mpaka kwa mtaalamu wetu Feng ili waende kupatiwa ile ramani ya kuweza kuwafikisha mpaka ile sehemu ambayo inaaminika ilikuwa inamilikiwa na mtaalamu wetu Davy Jones. Lakini baada ya kuweza kufika hapa bwana, mtaalamu wetu Feng aliweza kukasirika, kwani hapa alikuwa amemkamata Willy akiamini kabisa watu walikuwa wameunda njama ya kuweza kumtuma Willy ili aje kuiba hiyo ramani. Lakini mtaalamu wetu Barbossa, bila kumsahau bibi Elizabeth, kipindi ambacho alikuwa anaendelea kumbembeleza huyu mwamba bwana, ghafla jeshi la Uingereza ambalo lilikuwa linamilikiwa na mtaalamu wetu Beckett liliweza kufika hapa na kuvamia. Hii kaanza kuleta mvurugano, ndipo mtaalamu wetu Feng akaweza kumweka chini ya ulinzi mtaalamu wetu Willy na kumwambia kwamba kwa nini alikuja ile sehemu kwa ajili ya kuchukua ile ramani. Hapa mtaalamu wetu Willy akamwambia Feng ya kwamba yeye anahitaji kwenda kumchukua Jack Sparrow ili aweze kuipata ile meli ambayo ilikuwa inatumiwa na mtaalamu wetu Jack Sparrow iliyokuwa inatambulika kwa jina la Black Pearl, meli pekee ambayo ilikuwa na uwezo wa kuikimbia meli ya mtaalamu wetu Davy Jones, na alikuwa anahitaji aweze kuitumia hii meli ili aende akamkomboe baba yake ambaye alikuwa ni mtumwa ndani ya meli ya mtaalamu wetu Davy Jones. Hivyo Feng baada ya kuweza kusikia hii kauli ya bwana hapa aliamua kuweza kumpatia mtaalamu wetu William ile ramani kwa mabadilishano ya yeye kuweza kumleta mtaalamu wetu Jack Sparrow ili mtaalamu wetu Feng aweze kumchukua Jack Sparrow na kumpeleka kwa mtaalamu wetu Beckett ili Beckett aweze kumzuia mtaalamu wetu Davy Jones asiweze kuvamia meli ambazo zilikuwa zinamilikiwa na mtaalamu wetu Feng. Kikundi hiki bwana kikiwa kitambui ya kwamba mtaalamu wetu William alikuwa na nia mbaya na mtaalamu wetu Jack Sparrow, hivyo hapa akaianza safari ya kuelekea mpaka mwisho wa dunia. Na safari yao bwana aliwapeleka mpaka sehemu moja ambapo kulikuwa kuna baridi kali, lakini pia mbele kidogo alifika sehemu ambapo kulikuwa kuna maporomoko ya maji, na hii ndio ilikuwa sehemu ambayo kulikuwa kuna mlango wa kuweza kuingia sehemu ambapo alikuwa kafungiwa mtaalamu wetu Jack Sparrow. Lakini upande wa pili Lord Beckett aliweza kuichukua ile chest ambayo ilikuwa na moyo wa mtaalamu wetu Davy Jones na kuelekea mpaka kwenye meli ambayo ilikuwa inamilikiwa na mtaalamu wetu Davy Jones na kumwambia kwamba kuanzia sasa Davy Jones atachukua amri kutoka kwa mtaalamu wetu Lord Beckett, sababu yeye ndio mtu pekee ambaye alikuwa ameshikilia moyo wa mtaalamu wetu Davy Jones na alikuwa na uamuzi wa kuweza kuamua jambo lolote, na akamwambia kwamba endapo Davy Jones atakataa kuweza kufanya hivyo basi atauangamiza ule moyo. Hivyo Davy Jones kwa sasa bwana akawa puppet wa mtaalamu wetu Lord Beckett na akawa anafanya chochote ambacho alikuwa anaelekezwa na huyu mwamba. Upande wa pili bwana mtaalamu wetu Jack Sparrow tunamuona ndani ya hiki kifungo bwana, hapa akawa na mawazo mengi, kwani hapa akawa anawaona kina Jack Sparrow wengi ambao kila mtu alikuwa anafanya kazi ambayo alikuwa ametumwa na mtaalamu wetu Jack Sparrow. Lakini ghafla bwana meli yake inaanza Kubebwa na viumbe ambao walikuwa ni wa baharini. Hawa viumbe walikuwa wanatambulika kwa jina la Kaa. Wakaanza kuibeba ile Black Pearl na kuipeleka sehemu ambapo walipokuwepo wamesimama mtaalamu wetu Tia, bila kumsahau Barbossa akiwepo pamoja na bibie Elizabeth. Jackie baada ya kuweza kuonana na hawa watu bwana, hapa akaanza kuwa na wasiwasi, kwani ni watu ambao walikuwa wanahitaji kuweza kummaliza tokea kule mwanzoni, lakini pia mmoja wao aliweza kufanikiwa kummaliza ambaye alikuwa ni bibie Elizabeth. Hivyo hapa bila iana bwana, hawa waungwana wakaenda kuipanda Black Pearl na kuianza safari ya kuondoka hili eneo. Lakini mbele kidogo, wakati wa usiku bwana, akaanza kukutana na nafsi za watu, ndipo bibie Tia akaanza kuwapatia hadithi na kuambia ya kwamba mtaalamu wetu Davy Jones alikuwa amepewa kazi ya kuweza kuilinda hii ngome ya kuzimu, na yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kuweza kuzilinda nafsi zote ambazo zilikuwa zinaelekea huo upande, na kazi hiyo alikuwa amepewa na bibi aliyekuwa anatambulika kwa jina la Calypso, mwanamke ambaye ndiye aliyekuwa mkuu wa mapepo yote ambayo alikuwa anapatikana hapa baharini. Lakini bibi Tia anaendelea kuambia kwamba mtaalamu wetu Davy Jones alikuwa ameelewana na bibi Calypso ya kwamba kila baada ya miaka 10 alikuwa anapewa siku moja kuweza kutoka baharini na kwenda kuikanyaga ardhi ili kwenda kuonana na bibi Calypso ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Lakini ndani ya haya maelewano bwana, siku moja mtaalamu wetu Davy Jones pindi alipoenda kuonana na bibi Calypso na kukuta hayupo ile sehemu, huyu mwamba alikasirika na akaamua kuweza kuacha kazi ambayo alikuwa amepewa na bibi Calypso. Jambo hili likamfanya kuweza kubadilika na kuwa kiumbe cha ajabu kama jinsi tunavyomuona alivyo kwa sasa bwana. Lakini kipindi ambacho alikuwa anaendelea kuweza kupewa hii story, mbele kidogo bibi Elizabeth alifanikiwa kuweza kuona mzimu wa babake mzazi ambaye alikuwa anatambulika kwa jina la Mr. Swani. Hii ikimaanisha kabisa kwamba baba bibi Elizabeth alikuwa ameshafanyiwa kitu kibaya na mtaalamu wetu Lord Beckett. Lakini hapa akawa bado wana kitendawili cha kuweza kutoka ndani ya hii ngome ambayo ilikuwa inamilikiwa na mtaalamu wetu Davy Jones, na wakiwa na tafakari ni jinsi gani ambavyo ataweza kuondoka hili eneo bwana. Bahati nzuri mtaalamu wetu Jack Sparrow baada ya kuweza kupata ni jinsi gani ya kuweza kuondoka hili eneo kwa kuweza kutumia ile ramani ambayo ilikuwa inamilikiwa na mtaalamu wetu Feng. Hapa Jack Sparrow akatambua ya kwamba inabidi hii meli iweze kugeuzwa juu chini kabla ya jua kuweza kuzama. Bwana, kwa juhudi za hawa waungwana wakafanikiwa kuweza kufanya hivyo, na baada ya meli kuweza kugeuka juu chini bwana, ghafla aliweza kutokea katika dunia ya kawaida kipindi ambacho jua lilikuwa linachomoza. Na hapa unaweza wakasema ya kwamba mtihani wa kuweza kutoka kwenye ngome ambayo ilikuwa inamilikiwa na mtaalamu wetu Davy Jones, hawa waungwana walikuwa wamefanikiwa kwa 100%. Safari yao ya kwanza iliwapeleka mpaka pembezoni mwa kisiwa kimoja, na baada ya kuweza kufika hapa wakakutana na mzoga wa kiumbe aliyekuwa anatambulika kwa jina la Kraken, kiumbe ambaye alikuwa amemalizwa na mtaalamu wetu Davy Jones, na hii ni amri ambayo ilikuwa imetoka kwa mtaalamu wetu Lord Beckett. Hapa Sparrow akatambua kabisa kwamba bwana, mtaalamu wetu Beckett alikuwa yupo serious sana na kuweza kuwamaliza mapilots. Bwana, ghafla aliweza kuvamiwa na kikundi ambacho kilikuwa kinamilikiwa na mtaalamu wetu Feng, na baada ya kuweza kufikishwa kwa Feng hapa akatoa siri ambayo alikuwa ameelewana na mtaalamu wetu William. Lakini kabla hajakaa vizuri bwana, mtaalamu wetu Feng anamsaliti tena mtaalamu wetu William, kwani kwa sasa mtaalamu wetu Feng alikuwa ameelewana na mtaalamu wetu Beckett ya kwamba aweze kumpatia mapilots wote, na kisha yeye Beckett atamkataza mtaalamu wetu Davy Jones asiweze kuwavamia mapilots ambao alikuwa anamilikiwa na mtaalamu wetu Feng. Lakini pia hapa Lord Beckett alikuwa amemwambia mtaalamu wetu Feng ya kwamba zawadi ya mwisho ataweza kumpatia Black Pearl, meli ambayo ilikuwa na nguvu sana ya kuweza kuishinda meli ya mtaalamu wetu Davy Jones. Hivyo hapa Lord Beckett aliweza kufika na kumchukua mtaalamu wetu Jack Sparrow, na baada ya kuweza kufika mle bwana, mtaalamu wetu Lord Beckett akaanza kuweka dili tena lingine na mtaalamu wetu Jack Sparrow, kwani hapa mtaalamu wetu Beckett alikuwa anahitaji aweze kuwamaliza mapilots wote. Hivyo hapa alikuwa anambembeleza Jack aweze kumwelekeza ni sehemu gani ambapo anaweza akawapata mapilots wengine, lakini Jack akamwambia mtaalamu wetu Lord Beckett ya kwamba yeye atakachokifanya ni kuweza kuwapeleka sehemu ambapo mtaalamu wetu Lord Beckett atakuwepo, na baada ya kuweza kuwafikisha lile eneo, Lord Beckett atakuwa na uhuru wa kuweza kuwakamata mapilots wote na kisha kuwaangamiza. Lord Beckett aliweza kukubaliana na mtaalamu wetu Jack Sparrow, lakini kwa mabadilishano ya yeye Beckett kumkataza mtaalamu wetu Davy Jones asiweze kumdhuru wala kumfuatilia tena mtaalamu wetu Jack Sparrow. Lakini upande wa pili bwana, mtaalamu wetu Feng aliweza kugeuka tena na mtaalamu wetu Beckett, kitu ambacho kikamfanya Barbossa aweze kuelewana tena kwa mara nyingine na mtaalamu wetu Feng kwa kuweza kumwambia kwamba afungulie, kisha yeye atampatia bibie Elizabeth, binti ambaye alikuwa anaaminika kwamba alikuwa ni mzimu wa bibie Calypso. Feng baada ya kuweza kukubaliana na dili la mtaalamu wetu Barbossa, hapa akaamua kuweza kwenda kuivamia meli ya mtaalamu wetu Lord Beckett. Hii ikamfanya mtaalamu wetu Jack Sparrow kuweza kutoroka kwenye hili eneo, lakini Barbossa akaendelea kumwambia mtaalamu wetu Feng ya kwamba mahakama ya mapilots Ya kwanza iliweza kukamata nafsi ya mtaalamu wetu Calypso na kuiweka kwenye mwili wa mtoto wa kike ili wanaume waweze kuitawala bahari. Hivyo Feng akiwa pamoja na Bibi Elizabeth ndani ya meli yake, bwana ghafla Davy Jones anafanikiwa kuweza kuivamia meli ya mtaalamu wetu Feng. Jambo hili likamfanya mtaalamu wetu Feng kuweza kujeruhiwa vibaya, na kabla hajaweza kupoteza maisha, hapa aliamua kuweza kumpatia bibi huyu Elizabeth necklace ambayo itamfanya kuwa kapteni mpya wa kikosi ambacho kilikuwa kinamilikiwa na mtaalamu wetu Feng. Hivyo hapa Bibi Elizabeth pamoja na kikundi cha mtaalamu wetu Feng kikaweza kukamatwa na kupelekwa kwenye meli ambayo ilikuwa inamilikiwa na mtaalamu wetu Davy Jones, ambayo kwa sasa walikuwa wanashirikiana kwa ukaribu mkubwa na jeshi la mtaalamu wetu Beckett. Na ndani ya hili jeshi bwana, kulikuwepo kuna mwamba aliyekuwa anatambulika kwa jina la James Norton, mtu ambaye wakati wa usiku bwana alifanikiwa kuweza kumfungulia Bibi Elizabeth pamoja na wenzake na kisha kuwawezesha kutoroka kwenye meli ya mtaalamu wetu Davy Jones. Lakini siku hii ya leo bwana, tunampoteza mtaalamu wetu James baada ya kuweza kufanywa kitu mbaya pamoja na mtaalamu wetu Tana ambaye alikuwa ni baba wa mtaalamu wetu William Tana. Upande wa pili kwa mtaalamu wetu Willy hapa akawa anafanya kazi ya kuweza kuifunga miili ya watu na kisha kuidumbukiza ndani ya maji ili mtaalamu wetu Lord Beckett aweze kuifuata aje kuingia chaka. Lakini ghafla anafika mtaalamu wetu Jack na kumpatia kompas ile ya ajabu mtaalamu wetu Willy na kumwambia kwamba aende nayo kwa mtaalamu wetu Lord Beckett ili waende wakafanye makubaliano. Hivyo Jack baada ya kuweza kumsukumia mtaalamu wetu Willy ndani ya maji alikuja kukombolewa na mtaalamu wetu Beckett. Lakini huku upande wa pili bwana, mtaalamu wetu Barbossa siku hii ya leo anatoa amri Bibi Tia aweze kukamatwa, akiamini kabisa kwamba Bibi Tia ndiye ambaye alikuwa ni Calypso, na hapa akamwambia kwamba ilichukua makubaliano ya mabwana 9 ili kuweza kufanya mzimu wa Calypso kukaa kwenye mwili wa mwanamke, na hawa majamaa waliweza kufanya hivyo ili wao waweze kuitawala bahari. Lakini hapa tunapata kugundua ya kwamba mtu aliyeweza kufanya jambo la kuweza kutokea mzimu wa Calypso kukaa kwenye mwili wa mtoto wa kike, mambo yote alikuwa akayafanya mtaalamu wetu Davy Jones. E bwana, ma pilots siku hii ya leo wanakutana kwenye kikao kikubwa, na baada ya Barbossa kuweza kuambia ya kwamba lengo la kikao chao ni kuweza kufanya mzimu wa Calypso kutoka kwenye mwili wa mtoto wa kike na kurudi kwenye sehemu yake kama mwanzoni, e bwana, ma pilots wakaanza kukataa. Ndipo Barbossa akaweza kumwita mwamba aliyekuwa anajulikana kwa jina Captain Tigu, mtu ambaye ndiye aliyekuwa baba wa mtaalamu wetu Jack Sparrow. Mwamba baada ya kuweza kufika na kitabu ambacho kilikuwa kina mwongozo wa sheria za mapilots, aliweza kuambia ya kwamba mtu ambaye anaweza akatoa amri ya kwamba wao waweze kufanya kitu au wasifanye alikuwa ni mfalme wa mapilots pekee. Hivyo hapa kwa kuwa Bibi Elizabeth alikuwa ameshapewa cheo na mtaalamu wetu Feng, hivyo siku hii ya leo bwana, Bibi Elizabeth anapatiwa cheo na kuwa mfalme wa mapilots. Hivyo bibi huyo bwana akatoa amri ya kwamba mapilots wote waweze kutoka hili eneo na kwenda kumkabili mtaalamu wetu Beckett pamoja na Jones. Lakini pia baada ya kuweza kutoka pale bwana, hapa Elizabeth pamoja na Barbossa akaelekea mpaka sehemu moja ambapo hapa wakaweza kukutana na Beckett pamoja na Jones, kisha wakafanya mabadilishano. Elizabeth pamoja na Barbossa akamchukua Willy, lakini mtaalamu wetu Jones pamoja na Beckett hapa akafanikiwa kuweza kumchukua mtaalamu wetu Jack Sparrow. Ebana, siku hii ya leo wakati wa mchana mtaalamu wetu Barbossa aliweza kuchukua vifaa vyake, lakini pia akamchukua Bibi Tia ambaye alikuwa anaaminika ya kwamba alikuwa ni Calypso akiwa ndani ya mwili wa mwanamke, na kisha akaanza kufanya matambiko yake ili mzimu wa Bibi Calypso uweze kujitokeza. Na baada ya Bibi Tia kuweza kurudi kwenye fomu yake na kuwa Calypso, bwana, hapa mtaalamu wetu Willy akaweza kumwambia bibi huyu ya kwamba mtu aliyeweza kusababisha mpaka yeye kuwa kwenye mwili wa mwanamke alikuwa ni mtaalamu wetu Davy Jones. Ebana, hili jambo liliweza kumkasirisha sana bibi huyu baada ya kuweza kugundua ya kwamba mtu aliyempenda kwa dhati mtaalamu wetu Davy Jones ndiye mtu ambaye aliyeweza kumsaliti. Hivyo hapa bwana, bibi hasira zake zikamfanya akabadilisha hali ya hewa ya hili eneo, na hata baada ya vita kuweza kuanza bwana, hali ya hii bahari ilikuwa si shwari. Hapa mtaalamu wetu Jack Sparrow akatoroka kwenye meli ambayo ilikuwa inamilikiwa na mtaalamu wetu Davy Jones, lakini hapa akaamua kuweza kuondoka na chest ambayo ilikuwa na moyo wa mtaalamu wetu Davy Jones. Lakini kabla hajaweza kutoka ndani ya hii meli bwana, hapa akaanza kuzichapa kati yake pamoja na mtaalamu wetu Davy Jones. Lakini huku upande wa Willy bwana, siku hii ya leo anamuomba bibi Elizabeth aweze kufunga naye ndoa. Wakati huu wa vita bwana, mtaalamu wetu captain wa kuaminika Barbossa anaamua kuweza kulipitisha ili swala la mtaalamu wetu Willy pamoja na Elizabeth kuwa mke na mume. Lakini Willy baada ya kuweza kufika kwenye meli ambayo ilikuwa inamilikiwa na mtaalamu wetu Davy Jones kwa ajili ya kuweza kuchukua ile chest, bwana, aliweza kujeruhiwa vibaya na mtaalamu wetu Davy Jones, na kipindi ambacho Davy Jones alikuwa anapambana na Tana ambaye alikuwa ni baba wa mtaalamu wetu Willy, huku Sparrow akawa anahitaji kuweza kuangamiza ule moyo wa mtaalamu wetu Davy Jones ili awe mtu wa kuweza kuishi milele, lakini pia aweze kuimiliki hii bahari. Lakini baada ya kuweza kuona kwamba Willy alikuwa Yupo katika hali mbaya. Hivyo hapa mtaalamu wetu Jack Sparrow alienda kuchukua mkono wa mtaalamu wetu Willy na kukandamizia kwenye moyo wa mtaalamu wetu Davy Jones. Hivyo hapa unaweza ukasema kwamba mtaalamu wetu Willy ndiye mtu ambaye aliyeweza kuuangamiza moyo wa mtaalamu wetu Davy Jones, na jambo hili linamfanya mtaalamu wetu Willy kuwa kapteni mpya wa meli ambayo ilikuwa inamilikiwa na mtaalamu wetu Davy Jones, ambapo hapa mtaalamu wetu aliyekuwa anatambulika kwa jina la Tana aliweza kuchukua moyo wa mtaalamu wetu Willy na kuweza kuweka kwenye chesti. Lakini Jack pamoja na bibi Elizabeth bila kumsahau Monkey walifanikiwa kuweza kutoka kwenye hii meli kabla ya kuweza kuzama baharini. Lakini kwa upande wa mtaalamu wetu Lord Beckett, kwa kuwa bado alikuwa anahitaji kuweza kuangamiza hawa mapilot, hivyo hapa bwana akawa anahitaji kwenda kuiangamiza meli ambayo alikuwemo mtaalamu wetu Jack Sparrow pamoja na wenzake. Lakini kabla hajaweza kuwafikia bwana, mtaalamu wetu Willy aliweza kuibuka pamoja na ile meli yake mpya. Kwa sasa yeye ndio alikuwa kapteni mpya, na wale watu ambao walikuwa chini ya mtaalamu wetu Davy Jones kwa sasa walikuwa wamebadilika na kuwa binadamu wa kawaida. Hivyo kwa ushirikiano watu hawa bwana alifanikiwa kuweza kummaliza mtaalamu wetu Beckett pamoja na kundi lake. Lakini kwa upande wa mtaalamu wetu Willy, licha kuwa anaishi tena hapa, alikuwa haruhusiwi kuweza kutoka ndani ya bahari na kwenda nchi kavu. Sababu hiyo ndio ilikuwa ni sheria makapteni wote ambao walikuwa wanamiliki hii meli iliyokuwa inatambulika kwa jina la Dutchman. Na hapa mtaalamu wetu Willy pamoja na Elizabeth walikuwa wanaruhusiwa kuweza kukutana nchi kavu na kuweza kufanya majambo yao kila baada ya miaka 10 kuweza kupita. Lakini pia hapa mtaalamu wetu Willy akaamua kuweza kumpatia chest bibi Elizabeth ili aweze kuilinda. Na huku upande wa mtaalamu wetu Barbossa bwana hapa akaamua kuweza kumtupa mtaalamu wetu Gibbs pamoja na Jack Sparrow kwenye kisiwa kimoja kilichokuwa kinatambulika kwa jina la Tortuga ili yeye awe mmiliki mpya wa ile meli iliyokuwa inatambulika kwa jina la Black Pearl. Lakini mtaalamu wetu Jack Sparrow bwana, kwa kuwa alikuwa ni mtu mjanja, hapa alikuwa ameng'oa kipande cha katikati ya ile ramani ambayo ilikuwa inaonyesha sehemu ambapo ilikuwa inapatikana maji ambayo yana uwezo wa kukufanya mtu usizeeke wala kupoteza maisha. Hivyo hapa huzuni kabaki kwa mtaalamu wetu Barbossa baada ya kuweza kupigwa changa na mtaalamu wetu Sparrow. Na huku upande wa pili kwa mtaalamu wetu Jack Sparrow bwana, safari ikaanza kwenda kuyatafuta haya maji bwana. Hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umependa video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.